My lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. So far so good, I'm good. I'm happy for the grace of God. Guys, kuna kitu nataka kuambia, muangalie na mtazame. Muache kutumia macho tu, hii macho ya mwili, tumieni macho ya kiroho. Why am I trying to say this? Mimi naona Mungu akitumika pande ya Senior Dave na bado Mungu anatumika pande ya Riaga kujaribu kuwa confuse nyinyi ambao mnaongea chenye mnaongea. Why am I saying this, my people? It because when you look at the team of Senior Dave and the Riaga, there is something going on. What is this going on? Wakati Senior Dave alifika kwa bahari, mliona yule mganga alijileta mbio tena sana katikati ya maombi. Sisi tukiangalia tuliona mganga, the team of Senior Dave ikiangalia iliona mganga, lakini hawakuona kuwa Mungu ameanza kufanya kazi. Mungu alitumia mganga wa wale waganga ambao wanatumika, wakakuja wakaelekeza Senior Dave and the team kwa yule ambaye atawaelekeza kwa kila jambo. Mungu akawaambia ni lazima niwapeleke kwa yule ambaye amefungwa. Ati kwanza fungua ile ambayo imefungwa ndio niweze kukusaidia. Kwa hivyo Mungu alipeleka the team of Senior Dave kwa yule ambaye waliona kama mganga, lakini kumbe hakuwa mganga, pia yeye alikuwa mfungwa. Ni ile punda ilikuwa imefungwa. So Mungu akawapeleka pale wakafungue ile ambayo imefungwa kwanza irudi kwake. Irudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mungu aweze kuitumia kuwaelekeza ambako wanaenda. Mungu aweze kuwatumia akawaonyeshe njia kupitia ambaye aliyepotea. Can you see that, guys? Yani Mungu, when we pray about the angel of God to direct Senior Dave and to govern Senior Dave, we are not there to wait for people wearing white clothes. Ni Mungu akawatumia mtu wa kuwaelekeza, lakini ni kwanza ni lazima wangeweza kuokoa yule ambaye amefungwa. Ndiye huyu ambaye amefungwa, sababu niye ako na siri zote, hawezi sasa kuwaelekeza na kutoa siri ndio waweze kuokoa ambao walikuwa wanaenda kuokoa. When we come to the other side of Riaga, Riaga na yeye amepewa mtu akiwa pale wa kumuelekeza na kumpea siri zote za hiyo bahari. Tunangoja Mungu mwingine mgani kama sio huyu? Which God are you waiting? Sasa huyu mwenye alipewa Senior Dave, trust me not, Senior Dave hawatoki kwa hiyo bahari. Senior Dave hawatoki Mombasa, Mbira Jeremy na Mbira Freddy. Trust me not. So far si Mungu amewapea mtu wa kuwaongoza. Okay, the time wana Waisraeli walikuwa wanatoka Misri, wakati kulikuwa kuna kuja giza ama those confusion ama tutafanya nini, tutafanya nini, Mungu alituma kitu ilikuwa inakaa moto. Kikwetu tunasemaga agituma gĩcinga kĩa mwaki, yenye ilikuwa inaenda ikiwa direct. And nowadays we are not going to wait those things like which were used during that time. Ni Mungu anatuma watu wa kuwaelekeza kama mahali mnaenda. Ni Mungu anatuma mtu wa ku make the work easier so that you will know that there is God. Guys, so that you will know there is God and so that you will know that I can save you even in those dangerous places. Naweza waokoa hata huko ambako mnaangalia mnaona ati ni simba zinawaangalia.
Huko kwenye mnaona mumengojewa na vitu kalikali, watu binadamu wakiangalia wanaona kama hamwezi. Huko ndiko nataka kuwaonyesha ati nitatukuziwa huko. Huko huko, kwa hiyo kichaka huko, kwa hiyo msitu huko, kwa hizo hemaya wanaita hemaya zao ziko huko. Ambaye alikuwa anaenda kuokolewa alisema kukuwa walikula kiapo that hawafai kutoa siri yoyote, na walikula kiapo ya damu ya binadamu na ni kali. My people, let me tell you one secret. Kwa hiyo damu ya binadamu, Mungu ndiye anayepea binadamu hiyo damu. Kwa hivyo Mungu ako ndani ya hiyo damu, na damu ya Yesu Kristu na damu ya binadamu ni gani iko na nguvu? Hakuna damu ingine yoyote ambayo iko na nguvu kama damu ya Yesu Kristu. Ukiangalia kwa msalaba na ukiita damu ya Yesu Kristu, hakuna chochote. Hakuna kitu hata pomoa. Inapomoanga kila kitu, inaondoanga and that confusion. So let us stop seeing confusion. We see God working in the team of Senior Dave and Riaga. God is working in those people. Watu wengine wanaangalia wanasema Riaga join Senior Dave, Senior Dave join Riaga. They cannot join each other because the mission is not the same. They can't. The mission is not the same. Kila mtu Mungu amemtuma pale akiwa anajua nimemtuma kufanya nini. Senior Dave hatatoa zile miungu. Senior Dave hatatoa zile the idol. Hiyo ni kazi ya Riaga. So Riaga anaweza fikiria alienda kuokoa tu Tanasha, lakini bado kuna kazi ingine alikuwa anaenda kufanya kwa ile bahari. Kuna secret zingine tulikuwa tunafaa kujua. That why God separated them. That why God first brought this fight. Ati inazuilia Riaga asifike Mombasa, lakini time yake haikuwa imefika. Labda the idol god haikuwa imefika mahali Riaga alikuwa anafaa kuanguka. Let us, acheni tuelewe venye Mungu anafanya kazi. Acheni tu kuona hapa ati tunapigana Riaga nini nini. No, God is using these people. God is revealing a secret to us. So we mwenye uko na macho ya kimwili tu, itisha macho ya kiroho uweze kuona. Na sasa ndio tutapata. Tuko karibu sasa kupata our people. The mission is almost being accomplished because God is there. Because the power of God. Mungu ametumia tu wenye wako huko. When we pray for the angels, hey, guys, when we pray for the angels, I have said we are not going to wait. Those people with the white clothes, we are not going to wait for another pastor to come and help them. God is going to use hao wenye wamefungwa huko. Ati na muende muwaambie ni mimi Yesu Kristo ndiye nimewatuma huko na hakuna kitu itawaguza. Endeni muwaambie mumetumwa na mimi mwana wa Mungu. Hey, it's so sweet. By the way, it is becoming sweet. If you see, if you look at the way I'm looking, ukiona venye mimi naiona, ai, Mungu sasa ameingililia. Ametuambia tulieni nifanye kazi. Nyamazeni nyinyi ambao mnapiga kelele huko. Nyamazeni nifanye kazi yangu. Mimi ndiye niliyewachagua. Mimi ndiye niliyewachagua waende wakakoboe wale wangu ambao wamefungwa huko. Ati endeni mkifungua hao wote wenye wamefungwa, muwalete kwangu. God is working in a marvelous way. God is working in a, He is called God of gods. Ati nĩ Ngai wa tũkaitũ. Uto tumiungu tudogo twa waganga, tumajini, tunini, tunini. Mungu wetu ndiye anazikomanda.
Our God is commanding those small gods. That why zitachimbuliwa, zitachomwa. Sababu alisema hata kama ziko kwa maji, nitashusha moto na moto itazichoma hata kama ziko na maji. Lakini zao, hata kama wamezieka in a dry area, hata kama wamezieka mahali kuna kaa ni kama kiangazi ya kunyeshangi, hakuna kitu zitafanya. My people, my fans, see God working. See God working. Let us not keep our faith or our trust too much on Senior Dave and Riaga. Let us put our trust in God because God is the one who is using those people. Ati Mungu anaweza tumia mtu yoyote. Mungu anaweza tumia njia yoyote kukuokoa wewe. We mwenye unaangalia unaona uko mahali hauwezi patikana, hauwezi pata usaidizi. Mungu hako na njia zote. Mungu anatengenezanga njia katikati ya msitu. Mungu anatengenezanga njia kwa hiyo Indian Ocean. Yeah, wanatembea huko na kule in deep places, huko ndiko wanaingia huko, na waliambiwa wakitoka, waliambiwa that those waves can draw them away, those waves can draw them away. But Mungu anatengenezanga njia huko ndani ya maji huko. Msingojee kuona njia kavu, msingojee kuona ati barabara imejikata huko. No, huko kwenye wanatembea huko ndiko Mungu anawapea nafasi na wanawaambia, ngojeeni mtulie muone, kazi yenu haitakuwa ngumu, ila ni mimi niko na nyinyi. So Senior David, your team, God is with you, God is working with you. Riaga, Mungu ako na nyinyi, atawapigania until you accomplish the mission, lakini msijimix, msijimix. Kama mumepanga ni kufanya kazi ya Mungu, Mungu anatakanga yule mtu mwenye anafanya kazi yake kwa kweli. Watu wengi wanakosea sababu ya kujimix wakitafuta extra powers. But God is coming to use the one with no hand, mwenye ajui anything, mwenye ajui kutafuta those extra powers. Huyo ndiye Mungu anataka. Na ndiye huyo anatumia Senior Dave kuokoa watu ambao wamefungwa miaka, ambao walifungwa na watu wakitafuta utajiri, lakini saa hii ni wakati wa Mungu kupomoa those altars of the devil. Thank you so much guys. I love you so much. Nawapenda sana. Mnanitia nguvu kila siku. I think wakati tuliongea tukasema we don't, let us not comment this evil comment. Mlinisikia. Nawapenda sana, nawapenda sana watu wangu. May God continue blessing you and protecting you wherever you are. I love you so much guys. Let us meet to the next video. Bye.